Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sote tulikuweko hapa, mlokuwa mbele kwa mbele katika baraza hili na meza hili, na walokuwa nyuma yetu na walokuwa mbele yetu, ambao kwamba twawakilisha ndugu zetu Waislamu, juhudi iliyotumika kutokana na baraza au majlis ya iftai, pamoja na kuwakongowea wageni wetu ambao kwamba tunao hapa waliotoka sehemu mbalimbali wakiongozwa na Sheikh Mahmud Abdul Bari, tukiwaambia ahlan wa sahlan wa marhaban. Alhamdulillah, Ramadhani imeingia kwa uzuri na mwezi umeonekana, hata si mahala pamoja, mahala kadha wa kadha tumeuona kwa namna hakuna shaka. Ndugu zetu walioko Nairobi walionipigia simu haswa watupa nasaha gani? Basi si Nairobi tu, na sehemu nyingine mbalimbali, na sisi wenyewe hapa tutatoa nasaha. Nasaha ni kuambiana mazuri, na dini yote ni nasaha, ad-dinu nasiha. Wasia wetu kwa munasaba wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuupokea hunu mwezi kwa kila adabu na kila heshima na taadhim, kwa ibada njema, kwa kusameheana, kwa kusikizana, kwa kusaidiana, kwa kufanya khairati. Wengi hupenda mwezi wa Ramadhani kufanya mambo ya khairat, mara nyingine hata zakati. Ni kweli 1 kwa 70, ule ambao kwamba zaka zake zilikuwa ni shilingi 1000, akizitoa huwa ametoa 7,000 na hii 70,000. Hii iko katika zipimo zote za ibada. Swala ya faradhi moja ni kwa 27 daraja. Hata kuna baadhi ya ulama walikuwa wakikosa swala ya jamaa, alikiswali nyumbani raka 27, sababu hakuipata jamaa ambayo kwamba ina raka, ina thawabu ya 27. Na Ramadhani 1 kwa 70 ni sawa. Mtu asituambie Ramadhani ikiwa ni faradhi utoe tu, hapana. Ina maana kutoa katika Ramadhani kwa ajili ya wingi wa thawabu 1 kwa 70. Tuweni na utulivu, tuiombeni nchi zetu za jirani. Hapa sisi tuliopo tuna Somalia, tuna Burundi, tuna Rwanda, tuna Tanzania bara, tuna Tanzania kisiwani, majirani wote. Mwenyezi Mungu aijalie hii Ramadhani tulionayo iwe ni Ramadhani ya kheri, Ramadhani ya ukarimu.
Amin. Amin.
Hunu ndio wakati wa wenye nafasi kuwasaidia masakini, na ndio sifa yetu. Hata wasiokuwa Waislamu wakumbuka kwamba hawa Waislamu watushinda. Idi ya mwezi wa Ramadhani wasaidie majirani hata kama si Waislamu. Na Idi ya Haji tutoa nyama kwa udhuhia, hata kwa wasiokuwa Waislamu tuwaruzuku na kuonesha ukarimu wetu. Mwenyezi Mungu atuzidishe ukarimu, atuafikie tufanye ibada, na ibada insha Allah taala iwe makbul.
Amin.
Hili ndilo kubwa la kuhusiana. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu, usikum wa nafsi bitaqwallah. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu kwa kutafuta riziki ya halali, maneno mazuri, wingi wa kusoma Qur'ani, kuhudhuria salatul qiyama ni tarawihi na mfano hayo. Mwenyezi Mungu tupe amani katika nchi zetu zote majirani, tuishi kwa amani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi